Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza wazi wazi kwamba kuna baadhi ya mambo tukiyafanya tutajidhulumu sisi nafsi zetu wenyewe na tutakuja kujuta kwa dhulma hizo ambazo tumezifanya. Na kama tulivyoeleza katika darasa lililopita, kuna dhulma za aina kadhaa. Moja katika hizo ni dhulma ya mtu kujidhulumu yeye mwenyewe. Ukijidhulumu wewe nafsi yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakusamehe na anaweza akakuadhibu, kwa sababu ashakwambia usiwe katika wanaodhulumu. Na tukirudi katika swala la namna gani utawala wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hususan unaojulikana kama ukhalifa huu, je, anaupata kila mtu anayekuja madarakani? Au utawala, ukhalifa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unapewa baadhi ya watu mahsusi? Sasa ndo tukisoma katika sura Al-Baqara sura ya pili aya 124 tunapata jibu. Mwenyezi Mungu anasema, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna qala inni ja'iluka linnasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahadi adh-dhalimin. Na Mola wako mlezi alipomjaribu Nabii Ibrahim kwa kumpa amri fulani, naye akazitimiza amri hizo, akamwambia hakika mimi, Mwenyezi Mungu anamwambia Ibrahim, nitakufanya uwe kiongozi wa watu, nitakufanya uwe imamu, kiongozi wa watu. Akasema, je, na katika vizazi vyangu pia? Mwenyezi Mungu akasema, ahadi yangu, yani utawala wangu, hautawafikia wenye kudhulumu. Ahadi yangu, utawala wangu, ukhalifa wangu Mwenyezi Mungu hautawafikia watu wenye kudhulumu. Sasa ndo hapa kuna madrasa baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam zimetokea kubwa mbili. Moja inasema mtu yoyote atakayekuja katika utawala akawatawala Waislamu akaitwa yeye ni khalifa, akaitwa yeye ni kiongozi, basi huyu ni kiongozi kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Madrasa ya kwanza hii. Madrasa ya pili inakataa kutokana na aya hii, inasema la, Mwenyezi Mungu amesema qala la yanalu ahdi adh-dhalimin, uongozi wangu, ahadi yangu haitawafikia wenye kudhulumu. Aje mtu atakayekuja atawale Waislamu, aitwe khalifa, aitwe amirul mu'minin, apewe cheo chochote, lakini huyo ikiwa ni dhalim hawezi kuwa katika makhalifa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Ibrahim alayhi salam anaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ahadi yangu, uongozi wangu, ukhalifa wangu, utawala wangu hautachukuliwa na watu madhalim.